Was your favorite subject uko high school?
Ai, toa tu maths kwanza. Chemistry ilinilemea, nilipatanga 16% time moja nikiwa form 2 bana, nikaachia hapo.
Guy!
Unajua sasa ilikuwanga elective.
Eh.
So zile ma course tulikuwa tunafurahia ni vitu za yani light light duties.
English, Swahili, History, ukweli.
English, Swahili, history, geography. Hata nakumbukanga wakipost nini zilikuwa zinaitwanga cluster za ile course unataka kufanya kampo. Ai, nikaona tu hiyo cluster ya law imeingiana tu vizuri. Geography, history, ACE, kulikuwa na kitu inaitwa ACE, Social Education and Ethics. Unapiga A zako hapo tano straight. Unaingia University of Nairobi kama wakili.
Unamaliza.
Eh. Wacha watu wengine wajisumbue na physics huko na mahesabu. Dhafu ilikuwa imenilemea, nilikuwa nimekubali.
Uongo. Ulikuwa unapata the worst umewahi pata ni ngapi?
Ai, math.
Because mi nikipita 5 ni hivyo na hata naweza hold back.
Wacha nikwambie the best. The best nilipata ni C.
C.
Eh, lakini nilikuwa nakulanga tu E, ilikuwa tunaitanga fork. Hmm?
E.
Eh, E ilikuwanga standard ya math nikitoka form 1 mpaka form 4.
E.
KCSE ndo nilijaribu nikapata C.
Guy.
I'm telling you the truth.
But KCSE mlikuwa na liquor?
Ah, hapana. Mimi na yeye siwezi kudanganya. Sisi hatukuwa na liquor.
Ilikuwa okay.
Musingu.
Dry dry.
Ah, Musingu tulikuwa tunaingianga dry. Ah.
Eh, anyway.
Hii liquor imeanza tu juzi kwa prevalent.
Yeah, mwaka yetu huko 2015.
Lakini kulikuwa na mashule zingine zilikuwanga notorious.
Yeah.
Sisi tulikuwa tunasoma.
Ukiambiwa urudi shule sasa hivi somo unaweza enda?
Siwezi, afadhali mniue. Unajua, wacha nikwambia, hata after nimalize high school, I used to have nini nightmares.
Guy.
Unajua sasa hiyo dome tulikuwa tunalala ilikuwanga na hizi trusses za mbao, haikuwanga na ceiling. So kuna time nilikuwa after nimemaliza high school, nilikuwa naota uko unaona hiyo ceiling ya dome. Unashtuka bana, unasema silikuwa nimemaliza hii kitu.
Nilikuwa nimemaliza shule bana.
Eh, unaamka una sweat eh, una sweat bana, mtu amekurudisha form 2. Ai ai ai. Hiyo nayo hapana.
Huwezi rudi college maybe university or huwezi soma.
Ah, siwezi kubali. Siwezi kubali. Ah, siwezi kubali. Hata kampo maisha ilikuwa ngumu lakini
Mi hata nikwambie, mi na wewe tuko same. Hata kusoma hapa inanielemea juu shule hapana.
ai, siwezi, siwezi.
Kwa aya, in a day unakulaga mara ngapi?
Once.
Saa ngapi asubuhi?
Saa kama saa hii na ikifika 3 hivi nitakula. Food yangu iko hapo.
And then that's it for the day.
Mm. Unajua gym ilinishinda.
Why?
So unajua lazima uende OMAD ndio at least kamwili kasinone sana.
So lazima utilize side moja. So what's your go-to meal?
Unajua?
Kama hiyo
Si utaiona hapa tu ni nini wanaitanga aleso.
Eh.
Eh, boiled goat na rice hivyo tu.
And that's it.
That's it.
Do you take coffee ama tea?
Coffee ndio hiyo hata nilikuwa nakunywa.
Okay.
Mm.
Aya, who's your favorite artist kwa industry?
Saa hizi.
Yes.
Ai. Wacha sema tu Khaligraph juu kuna fala alikuwa ananichokoza pale Twitter.
Mwenye unaweza sema nikiingia kwa gari.
Ataelewa.
So Khaligraph the whole day unaweza sikiza.
Ako sawa, ako sawa.
Okay.
Eh, na kuna vijana wengine hapo wanajiita vijana barubaru.
What's your favorite song by Khaligraph? Barubaru, yes.
Hao ni maboy wangu because me like vibe yao.
What's your favorite song ya Khaligraph?
Ikifika usiku sutanipea.
Niambie. Eh, tap tap, give it up.
Eh, ndio hiyo sasa.
Eh, okay, wewe kumbe ni mnoma hivyo.
Mm. Kujaribu tu.
Mtu hakuna kujaribu gani? Ushaenda Mugithi night ama any of your Ohangla night?
Mm. Ah, tulikuwa tunaendaga kitambo. By the way, sijui nini ilifanyika na hizo cultural nights zilikuwanga kali.
Yeah, true.
I think zilikuwa zina make sense.
Yeah, sana.
Tulikuwa tunaenda hizo za Luo night, Luhya night, zilikuwa zinashikaga poa sana, but I don't understand what happened.
Okay. Yeah.
These days they are not as regular as they used to be.
Yeah, as kitambo.
Mm. Alafu pia I think kulikuwa na proliferation ya hizo ma events, kila mtu anafanya yake. So unasikia kuna Luhya night huku, Luhya night huko. Hizo day ilikuwanga tu mmoja and it was a cultural event for this city.
Yeah.
Unajua hii tao, I think potential ya sherehe imeenda chini sana.
True.
Hizo cultural nights kulikuwaga tukiwa kampo, kulikuwa na kitu kingine kwa inaitwanga nini? Zile za Sprite zilikuwa zinaitwa aje koji? Eh, Smirnoff Experience.
Oh.
Eh.